Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto anaendelea kukumbana na upinzani mkubwa ndani ya serikali yake, bali na ule upinzani ambao anaupata kutoka kwa kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kuna baadhi ya viongozi kutoka kule sehemu za Rift Valley ambao hawapendezwi na jinsi ambavyo William Samoei Ruto akiwa na Rigathi Gachagua wanaiongoza nchi ya Kenya, kwa sababu William Samoei Ruto alikuwa amewaahidi Wakenya kwamba ndani ya mwaka mmoja atakuwa ameshusha bei ya vyakula na kufanya hali ya maisha hapa nchini Kenya ikuwe rahisi. Lakini mambo yanavyoendelea hivi sasa, hali ya maisha inazidi kuwa ngumu, na William Samoei Ruto zile ahadi ambazo alikuwa amewaahidi Wakenya bado hajaweza kuzitimiza. Na aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Nandi Hills Mheshimiwa Alfred Keter kupitia kwa ukurasa wake wa X hapa nchini Kenya ameandika na kusema ya kwamba William Samoei Ruto anastahili kujiuzulu ama akuwe impeached, atolewe kwenye mamlaka cha nguvu kwa jinsi ambavyo anazidi kuwadanganya Wakenya kwamba atawafanyia mambo, lakini kinyume na matarajio ya Wakenya, William Samoei Ruto hajakuwa akifanya hivyo, bali tu ni kuwadanganya kila uchao. Na Alfred Keter sasa anasema ya kwamba William Samoei Ruto anastahili ajiuzulu pamoja na Rigathi Gachagua na kuachia uongozi watu wengine. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.